Leo ni siku nzuri kwa ajili ya maombi,
Today is a good day for prayer,
na nitafundisha kidogo tu kama dakika 10,
and I will teach for only about 10 minutes.
na tutaenda kudili na roho ya mauti.
And we will deal with the spirit of death.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Tunazungumzia roho ya umauti.
We are speaking of the spirit of death.
Tunapozungumzia roho ya umauti, hatuzungumzii kifo kama kifo.
When we speak of the spirit of death, we do not speak about literal death.
Tunazungumzia roho ambayo huwa inatumwa kwa kusudi maalum.
We speak about the spirit which is sent with a specific purpose.
Ni roho ambayo inatumwa kwa kusudi maalum.
It is a spirit that is sent for a specific purpose.
Inawezekana kabisa hii roho imetumwa kwa ajili ya ndoa yako.
It's possible the spirit was sent for your marriage.
Inahakikisha hampati watoto.
It ensures that you do not get children.
Inaweza ikatumwa kwenye uchumi wako.
It could be sent to attack your finances.
Inaweza ikatumwa kwenye kazi yako.
It could be sent to attack your job.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Na utahangaika sana,
And you will struggle a lot.
lakini mpaka uje kuigundua ni roho ya umauti, utakuwa umefanya kazi kubwa sana.
But until you discover, you will have gone through so much.
Kuna mtu mmoja
There was one person,
alikuwa ananifuatilia kwenye social media
he was following me on social media.
na alikuwa anafanya kazi kwenye taasisi kubwa sana
And he was working in a huge institution
ya issue za hela,
that deals with money.
na akawa amefanya vizuri sana, amepata cheo kizuri sana.
And he was doing very well. He had a huge position.
Ikatokea kipindi akaoa,
He got married.
na alikuwa anatokea kwa Wachaga.
He was coming from the Chaga tribe.
Nyumbani kwao walikuwa watano,
There were 5 of his siblings in his family, and he was the 5th child.
naye alikuwa ni watano. Kwa hiyo anasema kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa nne walikuwa wakipata kazi wanapoteza ile kazi.
And he said from the first to the fourth born, whenever they got jobs, they lost their jobs.
Kwa wengi wakawa wanarudi Uchagani.
So most would go back home.
Kwa yeye ndo akawa amebakia hapa Dar es Salaam.
So he was the only one left in Dar es Salaam.
Na alikuwa ameokoka.
And he was saved.
Alimpenda Mungu sana.
He loved God very much.
Mungu akamsaidia, baadaye akaja kuoa.
God helped him. Later on, he got married.
Akamuoa msichana wa Machame.
He married a Machame young lady.
Wachaga wanapendana kuoana Wachaga kwa Wachaga.
The Chaga loved to marry people from their own tribe.
Kwa hiyo wakiwa kwenye ndoa, baada ya mwezi mmoja
While in marriage, right after 1 month,
yule kaka misukosuko ikatokea kazini,
the man began to struggle in his job.
akasimamishwa kazini.
He was fired from his job.
Wamemsimamisha kazini kwa sababu ya uchunguzi.
And because there was an ongoing investigation.
Kwa akakaa kwa mwezi mmoja, akarudishwa kazini.
So he stayed for a month. He was restored to his job.
Aliporudishwa kazini, baada ya muda mchache wakamshusha cheo.
After being restored, after a short while, they demoted him.
Walivyomshusha cheo, akawa anaendelea kwenye kile kile cheo chake, lakini akiendelea kumpenda Mungu sana.
After demotion, he carried on in the position. He still loved God through it all.
Imeenda baada ya muda mchache,
After a while,
kukatokea tena swala jingine.
something else happened.
Wakasema wanataka kuchunguza.
They said they want to investigate.
Akasimamishwa.
He was terminated again, and they began an investigation.
Wakaanza kuchunguza. Sasa kuna dada mmoja anasali kwenye hili kanisa.
There was one lady that prayed here.
Akamwambia, wewe swala lako nahisi la kiroho,
She told him, I think your matter is spiritual.
nitakupeleka kanisani.
I will take you to my church.
Kwa hiyo dada akawasiliana na mimi,
So the lady communicated with me,
nikaja nikamuona yule kaka.
and I saw that gentleman.
Nilipomwona yule kaka akawa analia sana.
After I saw him, he cried a lot
Analia kwa sababu anasema sijamkosea Mungu kokote.
because he said, I have not wronged God in any way.
Fungu la 10 natoa, sadaka natoa.
I tithe and I give my offerings.
Nikamwambia nini ambacho kimetokea kwa mchungaji wako? Akasema yani mchungaji wangu
And he said, my pastor
amekuwa karibu na mimi sana.
has been very close to me.
Kila wakati ninapopata hiyo shida ninaenda kwake na ananitia moyo sana.
Whenever I have that problem, I go to him and he encourages me a lot.
Ananitia moyo, ananiombea.
He encourages me. He prays for me.
Nikamuuliza kitu kimoja.
And I asked him one thing.
Katika maombi anayoomba, amewahi kukuombea issue ya deliverance?
As he prays for you, does he pray for deliverance?
Akaambia hapana, kwa sababu mimi kuanzia form 4 nilishaokoka.
And he said no. Because since Form 4, I have been born again.
Nikamwambia natamani niombe na wewe kwa habari ya deliverance.
And I told him, I want us to pray regarding deliverance.
Kwa akafunga macho, tukaomba.
So he closed his eyes and we prayed.
Wakati tunaomba, nguvu za giza zikapanda.
As we were praying, the spirits of darkness arose
Zikaongea kitu kikubwa sana.
and they said huge things.
Zikasema tulikuwa tunamsubiri yeye,
They said, we were waiting for this one
maana kaka zake wote tumewaharibia kazi,
because all his siblings, we have managed to destroy their jobs.
na hata yeye anavozidi kwenda hiyo kazi itaharibika.
And the more he goes, that job will also be lost for this one.
Nikamuuliza mmeingiaje ingiaje kwake?
And I asked him, how did you enter into this man?
Wakasema kwani haujui?
And they said, don't you know?
Akaniuliza kitu kimoja, akaniambia 1 jumlisha 1 ni ngapi?
And they asked me, what is 1 plus 1?
Nikamwambia ni 2.
I said, it's 2.
Akaambia sio kweli.
They said, no.
Alipooa si ndo tukaingia.
When he got married, that's how we entered.
1 jumlisha 1 ni 1.
1 plus 1 is 1.
Umenielewa?
Do you understand me?
Akasema kwa sababu ya mke wake, na yeye mke wake ana mambo mengi sana ya kutoka huko kwao.
And he said, because of his wife, and his wife has a lot of issues from her home.
Sisi tukapitia kwa mke wake.
So we came through his wife
Tulipopitia kwa mke wake tukaja tukaingia kwake.
and we entered to him.
Ndo hapo tulipoanza kuharibu mambo yake.
And that's where we began to destroy his affairs.
Akaniambia tumeshaharibu mambo yake na tulikuwa tunakaribia sehemu ambayo kazi yake haitakuwepo kwake tena.
He said, we have destroyed his affairs and we were almost there at a place where we would destroy his job as well.
Tukayafukuza yale madude, yakaondoka, akamleta mke wake, tukamfanyia deliverance.
We kicked out the demons. He left him and we brought his wife. We also prayed for her deliverance.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kuna kitu ambacho nataka kukufundisha kidogo.
There's something I want to teach you today.
Siku zote kabla ya mauti kuja,
Before the spirit of death comes,
kitu cha kwanza ambacho huwa kinakuja, huwa kinakuja uharibifu.
the first thing that comes, it comes destruction.
Nilifundishaga hicho muda mrefu sana. Siku zote kabla umauti kuja, umauti katika eneo lolote,
Before death comes, in any area of life,
umauti kwenye uchumi, umauti kwenye ndoa,
in finances, in marriage,
kitu cha kwanza ambacho huwa kinakuja, uharibifu huwa unakuja.
the first thing that will come is destruction.
Na uharibifu ukisha kuja,
And once destruction comes, understand,
jua kabisa shetani anagonga cheers, anakunywa Pepsi, kwa sababu anajua kabisa utafika kwenye umauti.
the devil is toasting to that and drinking Pepsi because he knows you will reach the ultimate destination of death.
Nisomee kitabu cha Ayubu.
Read the book of Job.
Ayubu 28:22.
Job chapter 28, verse 22. We're reading from the book of Job 28:22.
Kitabu cha Ayubu mlango wa 28 mstari wa 22. Uharibifu na mauti husema,
Subiri kwanza. Uharibifu na mauti husema.
Death and destruction say.
Maanake wana uwezo wa kuzungumza.
That means they are able to speak.
Kwa kabla umauti haujaja,
So before death comes,
Kuna issue ya kwanza ambayo inaanza kutokea kwenye maisha yako.
The first thing that comes,
Na kitu cha kwanza ambacho kinatokea ni uharibifu.
the first thing that happens is destruction.
Hizi ni roho mbili ambazo zinakwenda pamoja.
These two things go hand in hand.
Nisome tena.
Read again.
Kitabu cha Ayubu mlango 28 mstari wa 22. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu.
Umeona eh? Anasema tumesikia habari zake kwa masikio yetu.
It says, only a rumor of it has reached our ears.
So wanazungumza.
So they speak.
Wanajua kwamba tumesikia habari zake.
They know they've heard a rumor.
Tumesikia anatoa ushuhuda.
They've heard that he is testifying.
Tumemsikia anasema kwamba sasa hivi mambo yake yako juu sana.
We hear that he is now testifying that his issues are going well.
Tumemsikia akisema
We have heard him say he is getting promotions.
anapata promotion. Tumemsikia akisema amenunua kiwanja.
We have heard him say he has bought a plot.
Manake hizi ni roho mbili ambazo zinazungumza.
That means these are two spirits that speak.
Soma tena.
Kitabu cha Ayubu mlango 28 mstari wa 22. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Na uharibifu na mauti wanasema hivi, tumesikia habari zake kwa masikio.
Death and destruction say we have heard about him by ear.
Manake nini? Manake wataanza kukutega.
It means they will begin to set traps for you.
Na kitu cha kwanza ambacho kitafanyika ni uharibifu utaanza kutokea.
And the first thing that will happen, destruction will begin to occur.
Una gari lako, unataka kuondoka na gari lako, mara limepata panchi.
You have a car. You want to leave with your car. And suddenly it gets a punctured tire.
Unaziba lile tairi, unaondoka.
You handle it and you leave.
Kesho ukiwasha gari lako, funguo imekwama kwenye nani pale.
Tomorrow when you switch on your car, the key gets stuck in the ignition.
Wanakuja mafundi wanatengeneza.
They come and they fix it.
Kesho kutwa
The next day,
kuna kitu tu kinaanza kutokea kwenye hilo gari lako.
something begins to happen with your car.
Ukijiona namna hiyo, jua kabisa hii ni sehemu ya uharibifu.
If you notice that, understand this is a plot of destruction.
Na ndio maana tunakufundisha hichi kitu.
And that's why we're teaching you this.
Ni bora ukagundua wakati wa uharibifu, ukasolve tatizo.
It is better that you realize while the destruction and solve the issue,
Usije ukaja kuwa una solve tatizo wakati umesha kutokea umauti.
rather than solving while already at the stage of death.
Kuna watu hapa wanapitia tu uharibifu.
There are people here, they are going through destruction,
Lakini pia kuna watu hapa wanapitia umauti.
but there are also people here going through death.
Uharibifu ulianza ukatokea, ukatokea, ukatokea.
Destruction began and it occurred a lot.
Sasa umauti umeingia.
Now death has emerged.
Nisikilize.
Listen,
Kama ni kwenye eneo la uchumi wako, kama unapitia umauti, uchumi wako utakuwa chini kabisa.
if it is in the area of your finances, if you're going through death, your finances will hit rock bottom.
Na kama unapitia kwenye eneo la uharibifu,
And if you're going through destruction,
uchumi wako utakuwa unakuja unaondoka, unakuja unaondoka.
your finances will rise and fall.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Leo hii nataka tudili na hii spirit.
Today I want for us to deal with this spirit.
Na nisikize kwa makini, watu wengi sana wataenda kufunguliwa siku ya leo.
And listen carefully. Many people will be delivered today. Glory to Jesus.
Na natamani Mungu atupe muda mrefu tudili na kila mmoja wetu.
And I desire for God to give us enough time to deal with every single person.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa Tunamalizaga saa 6:30, saa 7 kamili.
So we usually wind up at 12:30 or 1 p.m.
Tutaongeza muda kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
We will add a bit more time. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ili kila mmoja wetu apate kufunguliwa.
So that everyone will be delivered.
Amen.
Amen.
Naomba ubao mara moja. Kuna picha nataka kuichora hapa.
There's an image I want to draw.
Mungu anisaidie kuchora kwangu.
May the Lord help me in my drawing.
Kaeka mikono mfukoni.
He has his hands in his pocket.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nimemchora mtu hapa, afu nimeonyesha kuna mteremko.
I have drawn a person and a slope.
Alafu nimeandika sehemu ya kwanza ni uharibifu kwenye eneo la mteremko, alafu huku chini nimeandika mauti.
The first part is destruction, the slope, and the bottom is death.
Sasa nisomee andiko kutoka kwenye Mithali
We read from the book of Proverbs,
5:5.
chapter 5 and verse 5. Proverbs 5:5.
Kitabu cha Mithali mlango wa 5 mstari wa 5. Miguu yake inatelemkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, miguu yake inatelemkia mauti.
It says her feet go down to death.
Kwa hiyo huyu ni mtu
So this is a person,
na roho ya uharibifu
and the spirit of destruction
imeshamvaa.
has overtaken her.
Kwa hiyo hana namna, atakuwa anashuka huku chini.
So he has no option. He will be going down.
Kila ukifanya kitu chako chochote
Whatever you do,
hakiendi kwa namna ambavyo unategemea.
it will not go the way you want it to.
Na ukiwa hapa,
And while you're here,
dada ametoa ushuhuda mmoja sana, akisema kila wakati alikuwa anafikiria tu kufa, kufa, kufa. Kuna wakati alichukua kamba akataka kujinyonga.
the lady who testified said she was always thinking about death
Ukifikia hapa, kwa sababu mauti kama mauti, Yesu alishachukua funguo yake.
because Jesus had already overcome death.
Kwa hiyo hakuna namna shetani akakufanya uwe na kifo,
There's no way the devil can cause you death
kwa sababu Yesu alishachukua funguo ya kifo.
because Jesus had already overcome death.
Kwa kitu atakachokifanya, atahakikisha ukiwa hapa, anaweza akakuletea hata mawazo ya juu ya kujiua,
So what he will do, he will ensure that while you're here, he will even bring your thoughts regarding killing yourself.
kwa sababu kila kitu ukifanya
Because whatever you do
kitakuwa hakiwezekaniki.
does not succeed.
Unajitahidi kufanya vitu vyako, lakini hakuna kitu kinachoenda, au kikienda kinaenda kwa udogo sana.
You do your best, but nothing moves. Or whatever moves, there's very slow progress.
Jua kabisa kuna spiriti ambayo tayari iko kwako.
Understand, there is a spirit behind you already.
Maana Biblia inasema hivi,
Because the Bible says,
miguu yake inatelemkia mauti.
her feet go down to death.
Kwa hiyo shetani hata akikuona anajua kabisa mara ya kwanza alikuwa huku.
So when the devil sees you, he knows you were here in the beginning.
Shetani akakuona huku hana shida na wewe.
The devil.
Lakini ukifika hapa, ukianza kushuka hivi, shetani anajua kabisa hapa huyu mtu ni wa kwangu.
But when you reach this stage and begin to go down, the devil knows for sure this person is mine.
Na ukifika huku
And when you reach the bottom,
ndo hakuna kitu chako chochote ambacho kitaenda.
there is nothing concerning you that will flourish.
Chochote.
Nothing at all.
Na ndo maana hata kuna wengine wako kwenye wokovu lakini wako hapa.
And that's why even other people who are saved, but they're still here.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Mungu atusaidie. Hata tukiwa hapa, hata tukiwa huku, kuna namna ya kutoka.
May God help us. May we be delivered at whatever stage we're in.
Kuna namna tu ya kutoka.
There must be a way out.
Mgeukie mwenzako muulize, wewe uko wapi?
Turn to your neighbor and ask them, where are you?
Uko hapa juu, uko hapa chini au uko chini huko?
Are you at the top, on the slope, or at the bottom?
Muulize. Nataka umuulize mwenzako.
I want you to ask your neighbor.
Usiniangalie mimi.
This is a very hot discussion.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Najua watu wengi sana wako hapa.
I know many people are on the slope.
Ndio kuna watu ambao wako huko chini. Lakini pia kuna watu ambao wako hapa juu.
There are also people who are up here and some at the bottom.
Ukiwa hapa juu, kila kitu kifanya kina tiki tu, kina tiki.
When you're at the top, whatever you do succeeds.
Na kuna watu wako hapa.
And there are people who are up there.
Hata jirani yako yuko hapa.
Even your neighbor may be here.
Kila kitu akifanya kina tiki tu.
Everything they do succeeds.
Lakini pia kuna watu ambao wako kwenye uharibifu.
But there are also people who are on the slope of destruction.
Na kuna watu ambao wako kwenye umauti.
And there are people who are at the pit of death.
Sasa tutafanyaje?
What do we do?
Kama mtu kwenye mauti, kama mtu kwenye uharibifu, tutafanya nini?
What do we do regarding the stages of death and destruction?
Tutatumia damu ya Yesu.
We will use the blood of Jesus.
Maana kupitia damu ya Yesu ndio inaofanya kitu chochote ambacho kipo katika ulimwengu wa roho kitiishwe.
Because when you apply the blood of Jesus, it is what causes whatever is in the spiritual realm to bow down.
Damu ya Yesu ndio inaofanya uhalali wowote wa nguvu za giza.
It's the blood of Jesus that causes any authority of the powers of darkness.
Kwa hiyo tutatumia hiyo damu ya Yesu
We will use the blood of Jesus
ili watu wote tutoke kwenye huu mauti, tutoke kwenye huu uharibifu tuje huku.
so that we may all be delivered from destruction and death and reach the top.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Tutafanya mass prayer.
We will do a mass prayer.
Tukishafanya mass prayer, tutashuka pia huko chini.
After the mass prayer, we will go down.
Kuna mtu alisema kwamba nikishuka chini anataka niangalie napita huko yaende huko kwenye ushuhuda.
And someone that said, when I reach the bottom, I want to see, will I pass to the left or the right?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Rudisha ubao.
You can return the board.
Tunaweza tukasimama.
Can we all stand?
Nimefundisha kwa udogo sana, lakini najua katika ile somo la ulimwengu wa roho kuna pati ya umauti ndani.
I have taught very briefly, but I know in
Kwa hiyo nitalifundisha kwa ukubwa zaidi.
the lesson of the spiritual realm, the spirit of death applies.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Na wiki ijayo hilo somo litaendelea.
And next week, the lesson will continue.
Angalia ile sehemu ambayo unapata nayo shida.
Think about the area where you're struggling the most.
Kama ni kwenye ndoa,
If it is in marriage,
kama ni kwenye kupata watoto,
if it is in bearing children,
kama ni kwenye uchumi,
if it is in finances,
chochote kile ambacho kinakupa shida.
whatever is your struggle,
Wakati unaimba,
as you sing,
kiweke hicho kitu hapo sasa.
place that at the front of your mind
Kwamba Mungu, ninaomba ukanifungue kwenye hichi kitu.
and ask God to deliver you from that matter.
Tena kuimba nyimbo damu ya Yesu inanena mema. Na tutaenda kuimba nyimbo mbili, alafu nitakuongoza kwenye maombi ya rehema.
We'll sing two songs and then we'll go into prayer.
Funika macho yako, pate muda kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Hata sasa damu inanena mema. Inanena mema.
Nyosha mkono wako kulia juu. Nyosha mkono wako kulia juu mbele za Bwana. Hakikisha unatamka kutoka ndani ya moyo wako. Sema asante Mungu le hai. Asante kwa ajili ya neno hili uliloweka kwa mtumishi wako. Na mimi siku hii ya leo nimesimama hima pasipo shaka ili niuone udhihirisho wako kwa habari ya kuishinda mauti. Hakika umeniumba kwa mfano wako na umeniweka kwenye hii dunia yenye madai ya mimi niliye roho hai niweze kuwajibika na nione matokeo. Lakini ziko vurugu zilitangulia za ibada zisizo na idadi zilizoinuliwa nyumbani kwa wazazi wangu, zilizoinuliwa nyumbani kwa wazazi wangu. Ziko ibada zisizo na idadi, ziko ibada zilizojaa damu, ziko ibada zilizojaa makubaliano, ziko ibada zilizojaa ahadi na viapo, ziko ibada zilizojaa maagano. Na ibada hizi zilipoinuliwa, na ibada hizi zilizopewa nafasi, zilipewa nafasi ziweze kutawala. Na hitimisho la ibada hizi ni nguvu ya uharibifu inayopelekea mauti. Na mimi nimekuwa ni muhanga wa roho ya uharibifu ambayo matokeo yake makubwa ni mauti. Mauti imetanda, mauti imenizunguka, mauti imeniongoza, mauti inanitesa. Lakini leo mbele ya uso wako ninasimama hima mahali palipobomoka, nikiomba rehema juu ya kila ibada zilizoinuliwa upande wa baba, upande wa mama, ile ibada zilizoachilia nguvu ya mauti. Kila ibada walizoziachilia, ibada zikaachilia nguvu ya mauti kwenye maisha yangu. Kila ibada iliyofungamanisha nafsi yangu, kila ibada iliyofungamanisha nafsi yangu na kiti cha enzi cha shetani aliyetawala kwenye nyumba ya baba, aliyetawala nyumbani alikotoka mama yangu, kila kiti cha utawala kilichopewa ibada kikapewa sauti, kila kiti cha ibada ambacho wakuu wa mila na desturi walitangulia mbele yangu, wale makuhani wa familia, wale makuhani wa familia upande wa baba, mababu zangu, mabibi zangu na mashangazi na mashangazi na mashangazi na mashangazi. Sema upande wa mama walitangulia wakina babu, walitangulia wakina bibi, walitangulia wajomba kuinua hizo ibada, na nafsi yangu ikafungamanishwa na madhabahu ya hizo pande, na ndani ya hizo madhabahu iko adhabu inayoitwa mauti. Ninaomba rehema leo katikati ya ghadhabu juu ya nyumba niliyotoka. Ninaomba rehema leo katikati ya ghadhabu juu ya nyumba niliyotoka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyosha huo mkono juu. Sema mimi yamkini sio mzaliwa wa kwanza. Mimi yamkini mzaliwa wa kwanza, Lakini liko lango linaloitwa mauti iliyowekwa wakfu katika nyumba nayotoka. Hii mauti iliyowekwa wakfu katika nyumba niliyotoka ni mauti ambayo waga inatushambulia sawa sawa na idadi yetu ya kuzaliwa na sawa sawa na nafasi ya kuzaliwa, sawa sawa na idadi yetu ya kuzaliwa, sawa sawa na nafasi ya kuzaliwa. Hii mauti iliidhinishwa na ikagongewa muhuri na sadaka za damu, na sadaka za damu, na sadaka za damu. Waliotangulia na wao mauti imewameza, na wao mauti imewashambulia, na wao mauti imewatokomeza kabla ya wakati. Lakini mimi leo nasimama mahali palipo na uharibifu na palipobomoka, kila nguvu ya mauti ilemiwe kwa damu yako. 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 Sema kila nguvu yenye mauti ndani yake. Sema kila nguvu. Nyosha mkono wako, tayari damu ya rehema inaenda. Nyosha mkono wako wa kulia juu, wa kulia juu, wa kulia, wa kulia. Sasa mbona mikono hiyo? Sema damu ya Yesu Kristo. Kwa kuwa mkono wako Yesu ulipigwa msumari, ilikuwa ni ishara tosha juu ya kunirehemu, ya kutoa mkono wangu katika madai ya mauti, katika madai ya mauti, katika madai ya mauti, katika madai ya mauti. Ninaomba rehema leo juu ya mauti ambayo imeshikilia mkono wangu, kwa kuwa mkono niliounyosha una connection na nafsi yangu. Ninaomba rehema leo, damu yako iende kwenye chimbuko, damu yako iende kwenye chimbuko, damu yako iende kwenye asili, damu yako iende kwenye asili, asili ya vizazi vyote vilivyofungamanishwa na hilo ya mauti, kwa damu ya Yesu. Tulia kimya. Sema hata kama sikushuhudia kitovu changu kikipelekwa, lakini akiwepo yoyote yule ndani ya nyumba ya baba yangu, yoyote ile ndani ya nyumba ya mama yangu, ambaye kitovu chake kilipokatika, ambacho kitovu kilipokatika, kitovu kilipokatwa, hakikuoshwa kwa chumvi, bali kilienda kikazikwa kwenye malango, kikazikwa kwenye malango ya madhabahu, kikazikwa kwenye malango ya madhabahu. Sema ninaomba rehema juu ya kitovu, juu ya vitovu vya wazaliwa wa kwanza, juu ya vitovu vya wazaliwa wa kwanza. Sema naomba rehema leo juu ya vitovu vya wazaliwa wa kwanza. Sema naomba rehema juu ya vitovu vya wazaliwa wa kwanza, kule kwenye migomba, kule kwenye mashamba, kule vilipozikwa kwenye mashamba, kule vilipozikwa kwenye mashamba. Sema uhai upo kwenye damu, uhai upo kwenye damu. Walipochukua kitovu, damu ilitoka na walichinja. Sema kila ibada ya kumwaga damu iliyofunga nafsi yangu na nguvu ya agano la mauti, na nguvu ya agano la mauti, ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Tulia kimya, usiutikise, wacha nguvu za Mungu zirehemu.
Kuna watu ambao hawajazaliwa ndani ya agano la ndoa, lakini bado ni wazaliwa wa kwanza kwenye nyumba ambazo wamezaliwa. Hata kama walikataliwa, ni wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo siku zote vita yao ya mauti ipo katika nafasi yao ya kuzaliwa, ambao wao wenyewe hawaitambui kwa sababu wajua wamezaliwa nje ya agano la ndoa. Damu ya rehema inapita kwa ajili yao. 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 Wale ambao ni wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wale ambao ni wazaliwa wa kwanza, wale ambao ni wazaliwa wa kwanza, wale ambao ni wazaliwa wa kwanza, wa kwanza, lakini ni nje ya agano la ndoa. Wale ambao ni wazaliwa wa kwanza ambao ni nje ya agano la ndoa, tena ndani yao, ndani yao, ndani yao, ndani yao kuna nguvu, ndani yao kuna nguvu, ndani yao kuna nguvu ya kukataliwa ambayo ndio daraja lao la mauti kila siku. Ndani yao kuna kukataliwa ambako ndio daraja lao kubwa la mauti kila siku. Damu ya rehema inapita leo.
Nyosha mikono yako miwili juu, alafu tulia kimya. Tulia kimya. Tulia kimya. Kuna watu ninavyozungumza sasa wako katika eneo la uharibifu. Kila kitu chao kinaharibika. Kila kitu chao kinaharibika. Kila kitu chao kinaharibika. Wewe ambaye uko kwenye hilo eneo la uharibifu, muda si mchache utaenda kuingia kwenye eneo la umauti. Roho Mtakatifu yuko tayari leo kukusaidia. Yes. Yes. Nyosha mikono yako miwili juu. Roho Mtakatifu anapita kwa kila mtu aliyekuwa kwenye eneo la uharibifu, kwa kila mtu aliyekuwa kwenye eneo la uharibifu, kwa kila mtu aliyekuwa kwenye eneo la uharibifu. Yes, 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 yes. Roho Mtakatifu unapita sasa. Roho Mtakatifu unapita sasa. Roho Mtakatifu unapita, unapita, unapita kwenye kila mtu aliyekuwa kwenye eneo la uharibifu. Hiyo roho ya uharibifu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu kwenye uchumi, uchumi wako, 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 uchumi wako. Yes, naona Roho Mtakatifu anapita, anapita kukusaidia, anapita kukusaidia. Ndio, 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 mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Roho Mtakatifu anapita, Roho Mtakatifu anapita, anapita kukusaidia, anapita kukusaidia. Ndio, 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 ndio. Wewe roho ya uharibifu, wewe roho ya uharibifu, wewe roho ya uharibifu, popote ulipoificha, popote ulipoificha, ninakufunua sasa, ninakufunua sasa, ninakufunua sasa, ninakufunua sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Roho ya uharibifu kwenye mikono, vitu havikai, vitu havikai. Roho ya uharibifu kwenye mikono, vitu havikai. Roho ya uharibifu kwenye mikono, vitu havikai. Kila roho ya uharibifu kwenye mikono, hakuna kinachokaa, hakuna kinachokaa. Kila roho ya uharibifu kwenye mikono, roho ya uharibifu ulioirithi, roho ya uharibifu ulioirithi kwenye hiyo mikono, hakuna kinachokaa, hakuna kinachokaa. I command out, I command out, I command out, I command out, I command out. Roho ya uharibifu kwa wazaliwa wa kwanza, roho ya uharibifu kwa wazaliwa wa kwanza kicheo, kwa wazaliwa wa kwanza wa haki, waliobeba sanduku la agano, waliobeba sanduku la agano, wanaoteseka na roho ya uharibifu kwenye mikono, I command now out. Roho ya uharibifu kwa uzao wa kiume, kwa uzao wa kiume, kwa uzao wa kiume, roho ya uharibifu kwa uzao wa kiume, roho ya uharibifu kwa wanaume, I command out, I command out, I command out, Roho ya uharibifu, roho ya uharibifu kwenye agano la mapacha, waliozaliwa mapacha, waliozaliwa mapacha, waliozaliwa mapacha, waliotokea kwenye nyumba yenye pacha, wanaoteswa na roho ya uharibifu, waliotokea kwenye nyumba za wazaliwa mapacha, mapacha wanaoteseka na roho ya uharibifu. I command out, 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 I command out.
Ukiwa umenyosha mikono yako juu, umetulia kimya, umefunga macho yako. Kuna watu kila wakitaka kuisogelea opportunity, kila wakitaka kuisogelea fursa, wanasogea, wakifika karibu, ile fursa inafunga, ile fursa inafunga. Kuna watu miguu yao imetekwa sasa. Kuna watu miguu yao imetekwa sasa. Kuna watu miguu yao imetekwa. Kuna watu miguu yao imetekwa, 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 imetekwa. Kila wakati wakitaka kusogea kwenye fursa, hiyo fursa inafungwa, hiyo fursa inafungwa. Wako wapi Bwana? Wako wapi Bwana? Ambao miguu yao imetekwa, ambao miguu yao imetekwa, ambao miguu yao imetekwa. Ndio, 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 no, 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 no. Wanashindwa hata kumiliki ardhi, wanashindwa hata kumiliki ardhi, wanashindwa hata kumiliki ardhi, wanashindwa hata kumiliki ardhi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo miguu iliyotekwa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes. Hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu. Kila ukitaka kufuata opportunity, kila ukitaka kufuata opportunity, hiyo miguu yako ameiteka, hiyo miguu yako ameiteka, hiyo miguu yako ameiteka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, miguu iliyotekwa isikanyage, miguu iliyotekwa isikanyage kwenye umiliki. Hiyo miguu iliyotekwa isimiliki baraka za mjini. Miguu iliyotekwa isikanyage baraka za mjini, isikanyage baraka za mjini, isifurahie baraka za mjini. Hiyo miguu iliyotekwa inahamishwa leo, inahamishwa leo, inahamishwa leo. Wale ambao kuna damu ilimwagika na miguu yao ikafarakanishwa na njia ambazo zimebeba baraka zao, wale ambao miguu yao ilifarakanishwa, itoke leo, itoke leo, itoke leo hiyo miguu, itoke leo hiyo miguu, itoke leo hiyo miguu, in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila mahali ambako uharibifu ulipita, sababu miguu yangu ilihamishwa kwenye njia, ilihamishwa kwenye njia, ilihamishwa kwenye njia. Kila madai ya ibada yoyote ile iliyowahi kupaziwa sauti na uharibifu ukapewa nafasi kwa ajili ya mauti ya mbeleni, sema kwa jina la Yesu, kila mahali miguu yangu ilipohamishwa, ni kuna nguvu ya giza ilipita, ni kuna nguvu ya mizimu. Sema ewe mizimu ya nyumba ya baba yangu, sema ewe mizimu ya nyumba ya baba yangu, sema ewe mizimu, enyi roho za watu waliokufa zilizoinua ibada mpaka leo mnatutesa. Sema enyi mizimu yenye uhalali iliyokaa kwenye miguu yangu, leo kwa damu ya Yesu naachia. Tunaamuru sasa ile mizimu ya kina babu iliyokaa kwenye visigino, kwenye visigino, visigino vilivyoshikwa, visigino vilivyokamatwa, visigino vilivyoshikwa, visigino vilivyokamatwa. Tunaita visigino vilivyoshikwa, tunaitwa visigino vilivyoshikwa. Kuna visigino vimeshikwa, kuna visigino vina kamba. Kuna watu wanne visigino vyao vimefungwa kamba, hawawezi wakaenda mjini na wakamiliki chochote. Kuna watu wanne visigino vyao zimefungwa kamba, hawawezi kwenda mjini wakashika chochote. Kuna watu wanne visigino vyao vimekamatwa, visigino vimekamatwa, visigino vimekamatwa, visigino vimekamatwa, visigino viachiwe, viachiwe. Hivyo Visigino, visigino, wazaliwa wa mwisho, wengine ni wazaliwa wa mwisho kwao, lakini ndio nafasi ya kuleta mabadiliko, lakini visigino vyao vimewekwa rehani, vimewekwa rehani. Visigino vitoke, visigino vitoke, visigino vitoke, visigino vitoke. I command now. Visigino, visigino, visigino vilivyowekewa wafu, visigino vilivyowekewa wafu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila wavu, kila wavu. Sema kwa sauti, sema kila wavu nilionaswa nao kwenye ule mtego, wavu kakaa kwenye visigino, wavu kakaa kwenye visigino, wavu kakaa kwenye visigino. Sema kwa jina la Yesu Kristo, sema kwa jina la Yesu Kristo, kila wavu kwenye kisigino leo kwa damu ya Yesu. Sema imeandikwa, hii miguu yangu inatakiwa ikimbie sana, kwa mfano wa kurungu, kwa mfano wa kurungu, natakiwa niende kwa haraka, lakini wameniwekea mtego kwenye visigino, kila nikienda mbele wananirudisha nyuma. Leo hiyo mitego kwenye visigino na itoke, na itoke, na itoke, na itoke. Toa hiyo mitego. Wengine mnapotoa mitego kwenye visigino wanakuachia right now. They're coming out. They're coming out. Wanatoka. Toa, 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 toa. Toa mitego. Toa hiyo mitego. Huo mguu wako unavutwa hapo. Huo mguu wako unavutwa hapo. Kwenye kisigino, kwenye kisigino, kwenye kisigino, kwenye kisigino. Kanda rapasa korobosaka ya hatua zako kwenye fedha, hatua za afya, ndoa, uchumi, uchumi. Kata, kata, kata. Toa huo raba, toa rababa, toa rababa, toa rababa, toa, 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 toa. Wengine mmefungwa kwenye maeneo, wengine mmefungwa kwenye maeneo. Kuna maeneo hutakiwi kukanyaga, kuna maeneo hutakiwi kufika. Kuna baraka mbele yako, lakini wamekuzuia kwa uharibifu. Kuna mazuri mbele yako, kataa. Command out now, command out, command out, command out, command out, command out.
Yes. Ukiwa umenyosha mikono yako juu, wakati mtumishi akiongea, kuna picha niliona. Ukiwa umefunga hivyo hivyo macho yako, kuna picha niliona. Niliona kuna duara kubwa sana na watu wako ndani yake, lakini kuna fedha nyingi ziko nje. Kuna fedha nyingi ziko nje. Kuna fedha nyingi ziko nje, nje ya lile duara, lakini kuna watu wako kwenye hilo duara. Kuna watu walioko kwenye hilo duara. Yes, ninavyozungumza hivi, watu walioko kwenye hilo duara, Roho Mtakatifu anaanza kuwagusa sasa, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Ndio hao, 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 ndio, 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 ndio. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, anza kuwagusa sasa, anza kuwagusa sasa, anza kuwagusa sasa. Wakazichukua hela zao, wakazichukua hela zao, wakazichukua hela zao. Ndio, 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 ndio. Unatoka sasa, unatoka kwenye hilo duara, unatoka kwenye hilo duara, unatoka sasa, unatoka kwenye hilo duara, unatoka, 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 unatoka kwenye hilo duara, unatoka, unatoka nje, unatoka nje, unatoka nje kwenye hilo duara. Yes, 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 yes. Ndio, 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 ndio. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hao watu wakatoka kwenye hilo duara, hao watu wakatoke kwenye hilo duara, wakafache fedha zao, wakachukua hela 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 zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya toka sasa, haya toka sasa, toka sasa, toka kwenye hilo duara, toka kwenye hilo duara. Hilo duara ni ufungwa, hilo duara ni ufungwa, hilo duara ni ufungwa, kwa jina la Yesu. Hilo duara ni uharibifu, ni uharibifu, ndio maana umekaa hapo, kwa jina la Yesu. Haya toka, haya toka, haya toka, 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 toka.
Kwa Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. You are coming out from that cycle. Ile cycle ya kila ukifika kwenye mlango wa kutoka unajikuta unarudi kwenye kitu hicho hicho. Kila ukifika kwenye mlango wa kutoka unajikuta unaanguka hapo hapo. Unatolewa leo in the mighty name of Jesus. Unatolewa leo in the mighty name of Jesus. Kwenye lile duara, kwenye lile duara, kwenye hilo duara, ile nguvu ya maji, ile nguvu ya bahari, ile nguvu ya bahari ambayo inakurudisha nyuma kila siku. I command now, I command now. Kila duara uliokuweka, kila duara uliokuweka leo unatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kila sauti, sema kwa sauti, sema kwa sauti, sema kwa sauti, sema kwa sauti, sema kila sauti iliyozuia vitu vyangu ambavyo havifanyiki kwa wakati, havitokei kwa wakati, kila inapofika saa viinuke, naangushiwa kwenye mauti, naangushiwa kwenye mauti. Sema kila ikifika saa yangu ya kunyanyuka, roho ya mauti nayo inainua sauti. Tamka maeneo ambayo unateseka na hiyo kitu. Tamka hayo maeneo. Tamka hayo maeneo. Tamka hayo maeneo. Tamka hayo maeneo kwa sauti. Bora tamka taratibu. Wao wamekufunga kwa sauti, na wewe yatamke kwa sauti. Yatamke hayo maeneo kwa sauti. Yatamke hayo maeneo kwa sauti. Yatamke hayo maeneo kwa sauti. Yatamke kwa sauti. Yatamke kwa sauti. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kila tukio lolote lile lililohusisha nafsi yangu na jina langu, wakafanya msiba. Sema kila msiba walionifanyia nikiwa niko hai, kila msiba ambao waganga wachawi walinifanyia nikiwa niko hai, na wakahamisha vya maana kwenye maisha yangu, wakahamishia kwa mwingine, wakaniachilia nguvu ya mauti. Kila nguvu ya mauti kwenye maisha yangu ambayo asili yake ni uganga, ni uganga. Sema kila uganga uliofanyika, uliochukua nafsi yangu, uliochukua jina langu, wakafanya ibada ya mauti. Kila mauti walioifanya nikiwa niko hai, kila mauti walioitengeneza nikiwa niko hai, leo hiyo mauti iondoke, leo hiyo mauti iondoke. Tunakupa nafasi ya kusema kataa kila mauti, mauti za kwa waganga wa kienyeji, mauti walizokufanyia ukiwa hujui, mauti walizokufanyia ukiwa hujui, zikatae hizo mauti. Wengine katikati ya kukataa wanaachiwa sasa, in the mighty name of Jesus. Blood of Jesus, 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 blood of Jesus. Ni mauti ipi walifanya? Ni mauti ipi walifanya? Wengine walifanyiwa mauti wakiwa kwenye matumbo ya mama zao. Wengine walifanyiwa mauti wakiwa kwenye matumbo ya mama zao. Wengine walifanyiwa mauti wakiwa kwenye matumbo ya mama zao. Wengine walifanyiwa mauti siku anayozaliwa. Wengine walifanyiwa mauti siku anayozaliwa. Wengine waliwekewa mauti ya fedha, mauti ya ufahamu, mauti ya hatua ya maisha, siku walioanza shule, siku walioanza shule. Wengine siku waliomaliza shule, wengine siku walioanza biashara, wengine siku walioanza kazi, wengine siku walioolewa, wengine siku waliolipiwa mahali, wengine sikarabota. Tamka neno kinyume na kila uganga. Imeandikwa, hapatakuwa na mataya katika rabashikabaya. Kataa, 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 kataa hiyo mauti, kataa hiyo mauti, kasirika, kataa mauti. Wengine mauti siku ulioanza kazi ofisini, wengine mauti shandaramasa kapaya. Ikatae mauti, ikatae mauti kwa njia ya uganga, kwa njia ya uganga. Wengine wamewekewa mauti kwenye matumbo ya uzazi, wengine wamewekewa mauti kwenye migongo, wengine wamewekewa mauti kwenye viuno, wengine wamewekewa mauti kwenye miguu yao. Ikatae hiyo mauti. Cancel, cancel, cancel. Ikatae hiyo mauti, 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 ikatae hiyo mauti. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila alama ya uthibitisho ambao ameiweka kwenye maisha yangu, ambao kila saa wakiangalia wananikandamiza kwenye mauti, leo kwa damu ya Yesu, mauti iliyowekwa na waganga iachanishwe na nafsi yangu sasa, iachanishwe na nafsi yangu sasa. Sema jina langu, tamka jina yako matatu. John Christopher Sembatwa, tamka. Sema madhabahu yoyote ya mganga, kiti chochote cha mganga ambacho kimeshika jina langu, au mtu yoyote alishawahi kuniambia nitakuonesha mimi ni nani, akapitisha roho ya mauti kwangu, au ugomvi wowote wa mipaka nyumbani, au ugomvi wowote unaonihusu usionihusu, lakini nikaambatanishwa na nguvu ya mauti. Jumapili ya leo ninaukataa hiyo mauti, ninaikataa hiyo mauti. Sema ewe mauti, ewe mauti, kuwapi kuharibu kwako, kuwapi kushinda kwako? Toka, toka! Command out, command out, command out. Na evidence zao ziondoke, na evidence zao ziondoke.
Hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti kwenye eneo lako la uchumi, hiyo mauti kwenye eneo lako la uchumi, hiyo mauti kwenye eneo lako la uchumi, iamuru sasa, iamuru sasa, ikutoke, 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 kila eneo kwenye eneo lako la uchumi, kwenye eneo lako la uchumi, iambie mauti ikutoke, iambie mauti yako kutoke, iambie mauti kutoke kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo lako la uchumi, kwenye eneo lako la uchumi, kwenye eneo lako la uchumi. Out, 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 out. Kila eneo, kila kwenye eneo lako la uchumi, iamuru hiyo mauti ikutoke, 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 ikutoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iamuru hiyo mauti sasa, iamuru hiyo mauti sasa, iamuru hiyo mauti inakuachia, inakuachia sasa, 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 inakuachia sasa. Roba zaka, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Iambie hiyo mauti kuachie, iambie hiyo mauti kuachie.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kemea hiyo mauti iondoke. Kemea hiyo mauti iondoke sasa. Kemea hiyo mauti iondoke sasa. Kemea hiyo mauti iondoke sasa. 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 Ambia mauti ondoka. Kaburi niachie sasa. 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 Command, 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 command. Command hilo kaburi kuachie. Command hilo kaburi kuachie. Command hilo kaburi kuachie. Command hilo kaburi kuachie. Huko aliko kuzika utoke. Huko aliko lizika jina lako utoke. Command, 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 command. Command hilo kaburi kuachie sasa. Command hiyo mauti kuachie sasa. Command, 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 command. Command kuachie. Ikuachie sasa.
Ikuachie sasa, ikuachie sasa. Ewe kaburi achia, ewe kaburi achia nafsi yangu, achia nafsi yangu sasa, achia nafsi yangu sasa, achia nafsi yangu sasa. We kaburi achia nafsi yangu, we kaburi achia nafsi yangu, we kaburi achia nafsi yangu. Achia uchumi wangu sasa, achia uchumi wangu sasa, achia uchumi wangu sasa, achia uchumi wangu sasa, achia uchumi wangu sasa. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Kuna wengine ni vibibi kutoka kizazi cha kwanza, mababu kutoka kizazi cha kwanza, bado wanaachilia uchumi, wanaachilia mauti kwa uchumi wako. Wengine ni mabibi kutoka vizazi vya pili, wengine ni vizazi vya tatu, wengine ni vizazi vya nne. Leo hii lazima tuachie. Hatuna msaada wote kwa mauti, hatuna msaada wote kwenye mauti, hatuna msaada wote kwa wale waliolala. Lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie. Hata zile ibada zilizofanyika kwenye makaburi, wakaambatanisha na jina lako, wakasema na jina lako usaidiwe. Waambie kuachia sasa. Tuko kwenye ibada ya Mungu aliye hai, anasema achia, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. We mauti ondoka, we mauti ondoka. Hata zile sadaka zilizotolewa, wakajenga makaburi, wakataja na majina yetu, wakasema tusaidiwe, tusaidiwe, tumekuja kujenga, tumekuja kujenga sehemu ya ibada, tumekuja kujenga sehemu ya ibada, tusaidie uchumi wetu. Hiyo mizimu iondoke sasa, hiyo mizimu iondoke sasa. Tutajenga nyumba ya Bwana, tutasimamisha kanisa la Bwana. Command, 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 command. Waambie kuachia sasa, waambie kuachia sasa, waambie kuachia sasa. Hizo kamba za mauti ziondoke, hizo kamba za mauti zikuachie, hizo kamba za mauti zikuachie, hizo kamba za mauti zikuachie, na hizo nguo za mauti zivue, hizo nguo za mauti zikuachie, hizo kamba zikatike, hizo nguo ziondoke, hizo kamba zikatike, hizo nguo ziondoke, kila nguo ya mauti iondoke, kila nguo ya mauti iondoke, kila nguo ya mauti iondoke, kila nguo ya mauti iondoke. Wengine wamevalishwa nguo za mauti, wamevalishwa nguo za kuzikwa. Waombea mauti, ondoka, ondoka na nguo zako, ondoka na nguo zako, ondoka na nguo zako, ondoka na marashi yako, ondoka na marashi yako, ondoka na marashi yako, ondoka, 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 ondoka. Command, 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 command. Command, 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 command. Yeko akasema kwamba Lazarus toka, lakini baada ya kutoka akasema nguo zake lazima zitolewe, lazima zitolewe, lazima zitolewe, lazima zitolewe, ili Lazarus aweze kufanya kazi, ili aweze kuishi fanya kazi, ili aweze kukubalika kwenye jamii. Lazima hizo nguo za mauti zitoke, lazima nguo za mauti ziondoke, lazima hizo nguo za mauti ziondoke. Mauti ondoka na nguo ondoka, mauti ondoka na nguo ziondoke. Command, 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 command. Hiyo nguo ya sanda iondoke sasa, hiyo nguo ya sanda iondoke sasa, hiyo nguo ya sanda iondoke sasa. Wengine mmekuwa mkiota mko kwenye majeneza, mko kwenye majeneza, mko kwenye majeneza. Haya, ondoka kwenye hilo jeneza sasa, ondoka kwenye hilo jeneza sasa, ondoka kwenye hilo jeneza sasa. Wengine mlizikwa kwenye jeneza kwa kuwa ulikuwa unatafuta breakthrough ya uchumi, kwa waganga wakakuzika, wakasema utapata breakthrough ya uchumi. Kila aliyozikwa, kila aliyozikwa, kila aliyozikwa, kila aliyozikwa na mganga, atoka kwenye hilo shimo sasa, atoka kwenye hilo shimo sasa, atoka kwenye hilo sasa. Kila aliyeko kwenye sanda atoke, kila aliyeko kwenye jeneza atoke. Hilo jeneza la mganga likuachie, hilo jeneza la mganga likuachie, hilo jeneza mganga aliyomzikia baba yako, akamzikia bibi yako, akamzika babu yako, akazika na ukoo mzima. Msituma command. Kuna wengine mnashindwa kuzaa makampuni, unashindwa kuzaa hiyo biashara, unashindwa kuzaa hiyo kazi, unashindwa kuzaa hao watoto. Ni hiyo roho ya mauti. Kila ukizaa au ukiconceive, miscarriage inakuja. Wazo la biashara linakuwa aborted, wazo la kazi linakuwa aborted, wazo la kampuni linakuwa aborted. Command, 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 command.
Hiyo spirit ya mauti inayokuja kuabort kazi yako, inakuja kuabort kazi yako, inakuja kuabort biashara, inakuja kuabort biashara, inakuja kuabort ile wazo la kampuni, inaabort ile wazo la biashara, inaabort ile wazo la kazi. Command ya mauti iondoke. Iamuru iondoke, iamuru iondoke. Wengine Mungu anataka kuwa promote, lakini kuna wazo linakwambia kwamba haitafanikiwa. Sio kusudi la Mungu juu yako. Sio kusudi la Mungu juu yako. Ni hiyo mauti iliyokaa kwenye hatua. Ni hiyo mauti iliyokaa kwenye hatua ambayo haitaki ongezeko. Command, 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 command. Command, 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 command. Hiyo mauti ambayo imekaa kwenye kilele chako, imekaa kwenye kilele, haitaki ongezeko. Kila ukipiga hatua, mauti inakufuata. Kila ukipiga hatua, unakutana na mauti. Kila mauti iliyokaa kwenye hatua yako. Command, command, command. Command, huo ugomvi ni uharibifu. Huo ugomvi ni uharibifu. Huo ugomvi ni uharibifu wa mahusiano. Huo ugomvi ni uharibifu wa ndoa. Command huo uharibifu uondoke. Hiyo roho ya uharibifu ondoke. Iachie mahusiano yako, iachie familia yako, iachie ndoa yako. Amri iondoke sasa. Amri iondoke sasa. Amri iondoke sasa. Amri ya mauti iondoke. Command, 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 command. Mauti kwenye mahusiano iachie. Iachie sasa. Ikuachie sasa. Ikuachie sasa. Ikuachie sasa. Ikuachie sasa. Hiyo mauti iliyokaa kwenye ndoa. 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 Na amuri iondoke sasa. Iondoke sasa. Iondoke sasa. Iondoke sasa. Iondoke sasa. Iachie mahusiano yako. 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 Tunaenda kuomba hii prayer point ya mwisho. Uharibifu kwa njia ya mapooza uondoke. Kuna wengine mitego kwenye ongezeko, kuna mapooza. Kuna mapooza, kuna mapooza, kuna mapooza. Command, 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 command. Mapooza yaondoke. Mapooza yaondoke. Mapooza yaondoke. Maana ya mauti yaondoke. Kila mapooza yaliyokaa kwenye ongezeko la uchumi wako, command iondoke. Command iondoke. Command iondoke. Command iondoke. Hiyo pressure iondoke. Hiyo stroke iondoke. Hiyo pressure iondoke. Hiyo stroke iondoke. Amuru kuachia sasa. Iachie sasa. Iachie sasa. Command hayo mapooza yaondoke. Hayo mapooza yaliyokaa kwenye mikono yako ya kuachia sasa. Yaliyokaa kwenye hatua zako ya kuachia sasa. Command hiyo mapooza iondoke. Hiyo roho ya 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 mapooza iondoke. Wewe mapooza achia. Achia ongezeko lao. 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 I want you to pray. This is the last prayer point. Na Mungu ananiambia kwamba lazima tukemee roho ya mapooza iondoke. Lazima mapooza yaondoke. Lazima mapooza yaondoke. Lazima mapooza yaondoke. Wengine mapooza yamekaa kwenye ongezeko. Mapooza yako kwenye breakthrough yako. Ukiwa na mapooza huwezi kufanya kazi. Command hayo mapooza kwa njia ya uharibifu. Hiyo uharibifu wa mapooza. Uharibifu wa mapooza. Command iondoke hiyo roho. Hiyo roho kuachie. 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 Command hiyo mapooza iondoke. Mapooza kwa njia ya ajali iachie. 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 Kila mitego ya mapooza. Kila mitego ya mapooza. Kila mitego ya mapooza. Kila mitego ya mapooza iliyokaa kwenye ongezeko lako, iliyokaa kwenye uchumi wako, iliyokaa kwenye ongezeko lako, iliyokaa kwenye uchumi wako. Amuru kuachia sasa. Amuru kuachia sasa. Amuru roho kuachia sasa. Command, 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 command. Wengine mapooza imekaa kwenye ajali. Wengine mapooza imekaa kwenye ajali. Wengine nakuja kwa njia ya stroke. Wengine ni high blood pressure. Waambie command iondoke. Waambie mapooza ondoka. Achia uchumi wangu. Waambie mapooza ondoka. Achia uchumi wangu. Waambie mapooza ondoka. Achia uchumi wangu. Command, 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 command. Command mapooza kuachie. Hiyo mapooza kuachie. Hiyo roho mapooza kuachie. Iachie hatua zako. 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 Wengine ni kama imekuwa mnashikwa na ganzi. Wengine ni kama imekuwa nikishikwa na Ganzi, command haya mapoza yaondoke, haya mapoza yaondoke, haya mapoza yaondoke, haya mapoza yaondoke. Command hiyo mauti iondoke, hiyo mauti kwa njia ya mapoza iondoke, hiyo mauti kwa njia ya mapoza iondoke. Amuru kuachia sasa, iachie ongezeko lako la uchumi, iachie ongezeko lako la uchumi, iachie hatua zako za uchumi, iachie hatua zako za uchumi. Amuru iondoke sasa, amuru iondoke sasa, amuru iondoke sasa, amuru iondoke sasa. And then begin to thank God. Anza kumshukuru Mungu. Anza kumshukuru Mungu. Anza kumshukuru Mungu. Begin to thank God, begin to thank God. Mshukuru Mungu kwa wema wake. Mshukuru Mungu kwa yale aliyofanya siku ya leo. Begin to thank God. Mshukuru Mungu hapo ulipo. Mshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyofanya siku ya leo. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, usinyamaze hapo ulipo. Mshukuru Mungu.
Haleluya, mshukuru Mungu. Bado makofi hayo hayatoshi. Kwa ajili ya Bwana hayo matoshi hayakoshi. Hayo makofi hayatoshi. Amen, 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 amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati napanda ngazi na kuja hapa madhabahuni, kuna picha ambayo niliona. Niliona picha ya mwanamke amechora tattoo kwenye eneo la hapa. Nafikiri itakuwepo upande wake wa kulia, lakini jina lake mwisho, yani sijui jina ni nini, lakini kuna herufi N. Katika hayo maandishi kuna herufi N kwenye eneo la ziwa lake. Kwenye eneo la ziwa lake. Kuna disaster kubwa ambayo inakuja mbele yako. Umenisikia? Kuna herufi N, N. Kuna disaster kubwa sana ambayo inakuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa kufanya, unatakiwa unione mapema sana Jumatatu. Umenisikia? Huyo mama kama yupo, mnyosha mkono wako juu. Ni wewe hapo. Unatakiwa kuniona Jumatatu, sawa? Jumatatu unatakiwa kuniona. Amen. Kwa sababu umeona kitu kibaya sana ambacho kitafanyika kwenye maisha yako. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Mgeukie mwenzako mwambie nimefunguliwa.
Mungu alitukusanya siku ya leo, akatupa zamana kubwa sana ya kuiona siku hii kubwa ya Jumapili ya kwanza ya mwezi. Akatubarikia wiki hii na kutulinda. Akatuangazie nuru za uso wake na atufadhili. Akatuinulie uso wake na akatupe amani. Be protected and be covered. Be protected and be covered. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya mwezi huu ambao Mungu atatuthibitisha, atatustahilisha zaidi katika kila tarehe iliyoko ndani ya mwezi huu na kila siku na kila masaa ndani ya mwezi huu. Ukawe ni mwezi wetu wa kuona uhai everywhere, uhai everywhere, uhai everywhere. Bwana Mungu azidi kututegemeza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Utakujua ni mwezi wa baraka. Utakujua ni mwezi wa baraka. Ona Mungu alichokifanya siku ya leo. Bwana aende na sisi wiki hii na mwezi huu.
Najiweka wakfu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen.